Mshirikina. Mshirikina. Nakupa asilimia 99. Hii moja inawaachia watu. Asilimia 99.
Sasa kama unaamini Chendo ni mshirikina na huyu rafiki yako si ni mjomba wake yule, ikawaje na wewe ukampa mtoto? Ina maana mlishirikiana kwenye kufanya hicho, si ndio?
Ah, gwangu nleki. Yaani mimi ni ushirikiana na Chendo kwa na mimi mchawi. Upande kweli, yani Fadhila, mapenzi yetu, yani mimi nakwambia mapenzi yangu yote au unaniambia mimi na swala la ushirikina?
Yaani unajua mama mdogo ameenda kwa mwenyekiti na ametoka kwa mwenyekiti sasa hivi ameenda kwa mganga. Yaani wasiwasi wangu sio kana kwamba eti kaenda kwa mganga sio mtoto asipoonekana. Bora haonekane, lakini waganga wana macho tofauti na sisi tunavyoona. Ikitokea ameangalia kule kwenye macho yake akaona mimi nilikuwa niko hapa na mtoto amechukuliwa hapa, huyo rafiki yako tukampa akaenda naye huko ndo kampoteza mtoto, itakuwaje?
Hai hai, hapa ndo nitakuwa nimebananga hapa. Mwambie basi mamako mdogo asiende kwa mganga. Sasa nini kwa mganga kufanya nini? Mbona yeye anapenda sana mambo ya kishirikina mamako mdogo yule? Mbona ana sura nzuri tu lakini anakwenda kwenye mambo ya kishirikina. Watakuja kutuona hapa. Basi kama vipi akienda kwa mganga, amwambie aanzie wapi unajua? Aanzie mtoto alipotelea.
Mimi naona unanichanganya tu hapa. Yaani kile unachokiongea hata sikielewi. Wewe ngoja huyo mganga afike afu tuone itakachotokea.
Ah, sasa Fadhila. Sasa mbona umeondoka kavu kavu? Wewe umekuja leo kama maana nafasi ya kumtafuta mtoto ndio unapata na muda hapa hapa kuja kwangu kidogo na mimi niweze kupata. Basi tukaondoka kavu kavu, hata mimi mwenyewe na mawazo hivi hivi. Aka, mimi sitaki.
Inaita.
Shunda.
Kibonge Maele. Tumefika hapa, tupo getini.
Ah, mpo getini hapo eh? Ah, nakuja sasa hivi. Nakuja.
Aya, sawa sawa.
Karibuni.
Asante ndugu yangu.
Karibuni sana. Karibu binti.
Nadhani mlengo mwenyewe ndio huyu hapa.
Okay. I say labda nizungumze kitu kimoja. Unajua Mwenyezi Mungu anapokupa marafiki unatakiwa uangalie yupi ni bora na yupi si bora. Yaani kwa hiki ambacho umekifanya leo Shunda, naweza nikasema wewe ni zaidi ya rafiki.
Mimi nikutoe shaka tu, wewe ni naweza nikasema ni zaidi ya rafiki, naweza nikakuita ndugu. Na tumefanya mengi na nina imani tutafanya mengi zaidi ya haya ndugu yangu.
Chumvi. Mambo?
Ah, safi tu mambo na wewe.
Unikumbuki?
Ah, siwezi kukukumbuka. Nani mwenzangu?
Mimi Mayasa.
Ah, Mayasa ndo nani jamani? Nishavuruga sasa na kodi hapa ipo sijakula mtu kupigana na Mayasa basi. Mayasa gani?
Tulikuwa tunasoma wote shule. Sasa hivi unikumbuki?
Ni sura yako siikumbuki. Yaani ndo kwanza naiona hapa.
Nadhani hapa kuna jua. Naomba tutafute sehemu ya utulivu ili tuongee vizuri. Najua utanikumbuka.
Anazungumza mimi ananitaka nini? Ngoja mimi ni muda mwingine.
Chumvi.
Ah, sawa sawa, nimekuelewa. Haya. Wapi tunazungumza?
Usijali, mtaa pili pale.
Okay, nimefurahishwa na hilo Shunda. Mimi nafikiri nitakuwa na deni na wewe. Hili ni deni nitalilipa hili. Tuko pamoja. Karibu sana mrembo. Jisikie upo huru. Hakika wewe ni mrembo ndani ya mboni za macho yangu. Na nikisema nikupe sifa za ndege, basi wewe ni zaidi ya kasuku. Naweza nikakuita tausi. Nisizungumze mengi. Nafikiri tutaongea ndani. Karibuni.
Haya.
Karibuni.
Karibu tukae.
Asante.
Mimi nafikiri nizungumze tu kitu kimoja hapo. Samahani kama nitakuwa na kukwaza, lakini nafikiri yote Shunda alishayazungumza. Unajua, nisiwe muongo katika hiki ambacho nitakwenda kukizungumza. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana, alafu ni mzuri mno, unavutia kwa kila mwanaume anayeitwa rijali. Kwa haya ambayo nayazungumza, mimi nafikiri na kuwa sikosei. Mimi nahitaji kuwa na wewe kweli,
Naitwa Maya. Nadhani unikumbuke. Ila tumesoma shule pamoja inayoitwa Mkongo Rufiji. Kipindi hicho mimi nipo darasa la 5, wewe upo darasa la 7. Utashangaa, unajua sisi wanawake tunakuwa. Alafu kitu chengine ulichokuwa unanifurahisha, yaani wewe mcheshi sana. Chumvi, najua unachowaza. Hapo ulipo una njaa. Wala usijali.
Asante. Tena asante sana. Lakini unajua mpaka sasa hivi nipo kwenye ubumbuwazi. Tangu tulipoonana pale ukaomba tutafute sehemu tukae, lakini bado sijarudisha kumbukumbu. Yaani sijajua kwamba wewe ni Maya gani? Yaani Mayasa wa Kanumba yule director wake au Maya gani? Yaani sijajua mpaka sasa hivi. Unajua umeniweka njia hapana. Na anajaribu kujiuliza umejuaje kama mimi nina njaa?
kwa sababu hapa guest hapo umepaona. Mimi nina muda mrefu sana nipo hapa, alafu bahati mbaya sina kampani, ndio maana nikazungumza na Shunda.
Karibu.
Asante.
Nipe nikuhudumie nini?
Mimi situmii chochote, nashukuru.
Kwa nini?
Hamna. Asante.
Kama hutojali tunaweza tukaenjoy mimi na wewe kwa siku ya leo. Alafu Shunda mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, kwa hiyo hata kama nikimwambia sasa hivi atuache, anaweza akanipa uhuru huo. Yule ni ndugu yangu mimi yule.
Mimi nimekuelewa. Nimekuja hapa kwa heshima yako tu pindi Shunda aliponiambia kwamba una mazungumzo na mimi. Lakini sitotumia muda huu kukaa hapa kwa sababu nimepigiwa simu, mamangu anaumwa sana na nahitaji niende Kibiti. Hapa nilipo sina nauli na chochote cha kumwachia mama. Kwa muda huu nilikuwa naomba niende nyumbani nikajue naanzia wapi kutafuta chochote kitu cha kwenda kumwachia mama na nauli ya kufika huko, maana sina pesa hapa nilipo na sijui nitaipatia wapi. Endapo nitafanikiwa kuipata hela na kwenda huko, basi nitawahi kurudi.
Mpaka umeniga shilingi 10,000. Kweli nina njaa. Tena hapa ninapokuambia tangu nilivyoamka sijapata riziki yoyote, na watu leo nimeamka na sudi mbaya. Tunagombana gombana tu, lakini achana nayo. Mimi nishukuru tu kwanza kwa kunipa shilingi 10,000. Hiyo kukufahamu tutafahamiana mdogo mdogo. Japokuwa bado sijarudisha kumbukumbu, lakini mdogo mdogo tutafahamiana. Kwa mchezo wa hela huu tutafahamiana, maana yake nina hali mbaya sana dadangu.
Sawa Chumvi, wala usijali. Na ndio maana nakukubali sana. Yaani wewe Chumvi una vituko kila aina. Toka udogoni mpaka unakuwa, haubadiliki. Ucheshi wako vile vile. Najua una njaa. Wewe nenda ukale kwanza. Nitakutafuta wakati mwingine.
Ameabananga, yabananga, ameabananga, yabananga, ameabananga, yabananga, ameabananga, yabananga. Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi, moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira.
Oh, kumbe mama anaumwa. Aisee, pole sana.
Asante.
Lakini naweza nikazungumza kitu hapo. Kwani gharama ya kwenda kumuona mama ni inagharimu bei gani?
Mama yupo Kibiti, kwenda na kurudi nauli ni shilingi 15,000.
Okay, 15,000.
Ndio.
Basi sawa, mimi nafikiri hilo lipo ndani ya uwezo wangu. Kwa Kwa sababu nimeshakubali kuwa na wewe au nimeshaukunjua moyo wangu kukabidhi kwako. Unaambiwa ukipenda boga penda na ua lake. Mimi nimeridhishwa na hayo yote ambayo umeyasema. Hapa kwa bahati mbaya mrembo, hapa sina keshi. Kwa hiyo kama hutojali unaweza ukanipatia mawasiliano yako ili kusudi niweze kukutumia shilingi 50,000. Unaweza ukanitajia namba zako za simu nikakutumia. Hayo mengine wala usio na hofu.
Namba yangu mimi sijaikalili. Hii hapa.
Ah, sawa. Oh. Sawa.
Kumbe Mishi utaniwa na pressure bwana. Ujue nilikuwa naota nipo Bollywood na Salman Khan tunatafuta chumba cha kupanga. Kwa hiyo umenishtua sana. Niambie.
Hivi kwa nini uache mambo yako? Pole sana mpenzi wangu. Unapitia changamoto zote hizo. Zote ni kwa ajili yangu. Na najua unanipenda. Alafu muda ule tulikuwa tumekaa pale, ulikuwa unakula keki. Kakangu alivyokuja akazitupa na akakupiga sana. Kwa hiyo nimekuletea chakula kwa sababu nimehisi una njaa sana.
Hapo ndipo naaminigi kwamba unanipenda. Haukubali kabisa nishinde na njaa ikiwa wewe upo, unanipambania kwa kila hali na mali. Lakini nikwambie kwamba mimi nipo tayari kuvumilia chochote kinachotokea. Kaka yako atanipiga, mimi atanipiga sana kwa sababu nakupenda na siwezi kukuacha. Kaka yako namfananisha na jamaa mmoja. Ngoja nikupe kisa kidogo.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Shilei.
Ah, Shilei. Okay. Sawa, una jina zuri.
Asante.
Tayari. Nafikiri tayari.
Nimeiona. Asante sana.
Usijali, usijali. Unapokuwa na mimi, hebu kuwa huru. Mimi ni mpenzi wako kwa sasa hivi. Sijui umeelewa binti? Okay, sawa. Okay, sawa. Ah, Shunda. Samahani kidogo. Pole sana kwa kukuacha peke yako ndugu yangu.
Usijali, haina shida.
Okay, sawa. Sasa mimi nimeshamalizana na Shilei. Nafikiri unaweza tu ukamsindikiza, alafu mimi na wewe tutaonana.
Basi sawa. Haya.
Kuna jamaa mmoja yeye alikuwa ni mtengeneza majeneza. Kwa hiyo siku moja akawa amepata tenda, bwana lete jeneza msibani huku. Lakini sasa walimpigia usiku saa 3. Yule bwana kwa sababu ya mambo ya kutafuta riziki akachukua sanduku lile akaweka kwenye gari akawa anapeleka msibani. Kufika njiani mafuta yakaisha. Akaona hata mimi riziki yangu ipo huku, nalibeba ili napeleka. Akalibeba akawa analipeleka, akakutana na maaskari. Wakamwambia, wewe usiku unaenda wapi? Usiku mkubwa na umebeba jeneza hilo. Yule bwana akamwambia, samahani ndugu zangu maaskari, mimi ni maiti, nilizikwa makaburi ya chini hapa, lakini sijayapenda, naenda makaburi ya huku. Wale mabwana ikabidi wakimbie. Ngoja kachukue sahani. Nakushukuru sana Mai kwa kuniletea chakula. Kiukweli nilikuwa na njaa na ilikuwa inaninyoosha, ndio maana umenikuta nimelala hapa.
Karibu chakula. Alafu Chagama, Kuna kitu nataka nikwambie. Unajua baba yetu alipofariki aliacha pesa nyingi sana. Na hizo pesa ziko nyuma ya nyumba. Na mimi alinionyesha kabisa na nikaziona. Na akaniambia hizo ziko milioni 50.
Milioni 50?
Nyumbani kwangu pale, lakini saa hii saa 9:30. Bado masaa 2.5 tu kutimia saa 12. Naenda kulala wapi mie leo? Na kutoa vitu siwezi kusema baba nitapeleka wapi, nitapeleka wapi kwa mjomba Chendu? Au kwa mjomba Chendu kule utashangaa kule. Unaambiwa haya jifunze kushona sanda. Usiku unashona sanda unaambiwa akafate wafu. Maana unaweza kuambiwa sijui kuna miskule kwa wapi, yule mjomba hata simwamini amini wewe. Hata siendi. Haya watu hapa ni subirie subirie tu hapa kiza kiza kiingia. Tunaenda kujifukia mle ndani au nikatembee tembee. Ah, ngoja nikatembee.
Chumvi, usihofu kuhusu kodi. Wewe nenda tu. Kama kuna tatizo lolote utanijulisha. Alafu kitu kingine, leta nikuandikie namba.
Kabla sijakupa simu, unajua unanishangaza sana. Yaani mimi nimekaa hapa peke yangu najizungumzia peke yangu masuala ya kodi mara ushajua, alafu wakati tumetoka pale pia ulikuja nigia namba zako za simu wala hukujua nakaa mtaa gani, eh? Mara tu umenitokea tena hapa unaomba namba zangu za simu na unasema hakuna tatizo lolote. Hivyo wewe dada gani kwanza? Unaweza nichanganya? Au siulize maswali. Inawezekana kanisaidia hela ya kodi, unafanya mimi mjuaje hapa? Kakosa hela ya kodi. Usiku unakwenda. Namba za simu umesema? Andika namba zako.
Wewe usijali, wewe nenda tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Ah, kwa hiyo nikifika pale kama kutakuwa na tatizo nikupigie kwa namba hizi tu eh?
Ndio.
Ah, sawa. Sawa Maya rafiki yangu.
Na hakumwambia kakaangu kwa sababu kwanza cha kwanza kakaangu na babangu walikuwa hapatani kabisa. Yaani damu zao zimetofautiana. Na pia baba hakumwambia pesa zilipo kwa sababu kaka ana tamaa. Yaani ana tamaa kubwa. Mimi nilikuwa nawaza hizo pesa tuanzie maisha mimi na wewe tuishi kama mke na mume. Kwa ajili hizo pesa tuanze msingi ambao utafanya mimi na wewe tuishi maisha mazuri.
Sawa Mai, mimi sina kipingamizi chochote. Naamini kupitia hizo pesa tunaweza tukaanzisha miradi mbalimbali ya kibiashara. Unajua mimi nina mama yangu mkubwa anakaa huko mbali sana, anaitwa Abintishi, ni mjasiriamali. Tunaweza tukaongea naye tukaanzisha biashara za ujasiriamali. We Mishi. Mishi. We Mishi. Mbona kama yuko Mishi. Shida nini? We Mishi. Mishi. Mishi.
Sasa imemtoweka amani, hajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani. Yani haoni mwanga, yupo gizani, kayabananga kama utani, maisha yake mashakani. Yani imevunjika nguzo aloegemea, sasa haoni nani wa kumtetea.
Nataka nikupe pongezi mpenzi wangu kabla sijafika nyumbani. Kikweli nimepata mwanaume wa shoka. Wewe ni jembe. Unajua kupambana ili mpenzi wako nipate kuvaa na kula.
Ah, usijali kwa hilo. Na labda nikuongezee tu, sisi wanaume tumewekewa haya makolomeo kwa sababu ya bakaa. Hakika kuna mengi ambayo naweza nikayafanya kwa ajili yako na wewe ukastaajabu. Na chengine, mpambanaji wa kweli huwa hachagui uwanja wa vita, isipokuwa anajiimarisha yeye imradi kumkabili adui, hatimaye aibuke na ushindi. Chengine nikupongeze kwa sababu umeweza kuwa sambamba mpaka sasa, hakuna chochote ambacho kimeharibika.
Nafurahi kusikia hivyo. Lakini humu kuna 50,000 ambayo wamenitumia. Kwa hiyo tunafanyaje kuhusu hii hela?
Kwenye hiyo pesa wewe utachukua 30,000, halafu mimi utanipatia 20,000. Nataka walau kidogo niingia hata saruni nikaekeke nywele sawa. Ni hivyo tu yani.
Asante sana mpenzi wangu. Ndio maana najivunia kuwa na wewe.
Na chengine Nataka twende nyumbani ukapike tule, na baada ya kula nataka kula.
Mimi nina shaka juu ya hilo.
Eh?
Twende.
Mjuba ruba king'ang'a chura. Vipi, mbona nakupigia mbori unashtuka hivyo?
Lazima nishtuke kwa sababu sauti yako naijua, sauti ya lawama, sauti ya mpenda pesa. Na tulikubaliana kabisa saa 12 ndo unakuja kufuata kodi yako. Haya, sasa saa 9 unaniweka roho juu kama nakula matembele ya uani mie jamani, kwa nini? Yaani unaponiita pale nikasema moyo wangu jamani, haki ya Mungu. Ulipofika tu ndo moyo umezidi kutetema kwa sababu ukinifukuza pale mimi kurudi kwa mjomba, kule kwa mjomba mimi siwezi kurudi. Mjomba mshona sanda. Mjomba yule ana mambo ya kishirikina shirikina, mjomba wangu nimeshakwambiaga Chendu mimi siwezi kukaa kwake. Sasa wewe unaponiona na kunitaita unanichanganya mie, haki ya Mungu. Sio kama sitaki kutoa kodi yako. Saa 12 basi hata ifike, nitajua nitapata vipi hiyo pesa mie.
Mbona sikuelewi kitu gani unazungumza? Emsikia bana. Issue ni kwamba nilikuwa nakusimamisha hapa nikuelekeze kuhusu mazingira yako ya mkataba, nitakuletea baadaye mtaani kwako. Maana ile ile aliyomwagiza ile mchumba wako imeshafika.
Hela nilimwagiza mchumba?
Wewe umemwagiza mchumba mmoja hivi mweupe ana rasta hivi, kipiuda fulani hivi kizulizuli, kimekuja kuleta kodi ya miezi 6.
Kichwa Touch Killer.
Alidhani mbivu kumbe mbichi, majuto ni mjukuu ndo hivi, moyoni ana maumivu hayamwishi, amepoteza dira, sasa imemtoweka amani, ajui atakuwa mgeni wa nani, kila kitu kipo tafarani.